Kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kimemfanya Wema Sepetu ajilaumu sana na kujuta kwa nini amejiumbua pasipo na yeye mwenyewe kuweza kujua. Tunafahamu kuna lile sakata ambalo lilikuwa linaendelea la Wema Sepetu kwamba ile mimba yake haikuwa mimba halisia ambayo aliipata nini, na kuna story ambazo zilikuwa zina trend. Sasa kuna hiki kitu kimoja ambacho kimemfanya watu wamekuja kushtuka, na aliyefanya ni yeye mwenyewe Wema Sepetu. Mimi nataka nikuonyeshe hapa, alafu nitakuja kukwambia kila ambacho kimefanya watu wengi wakashtukia mchezo na kuona kwamba huenda ni kweli Wema Sepetu ile mimba alitupiga za uso, yani kiufupi alitudanganya. Sio maneno yangu, mimi nitakuonyesha hapo ushahidi na kile ambacho pia Wema Sepetu amekifanya, alafu utakuja kuniachia comment yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe, basi bado hujachelewa sana. Check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza kwa sababu yajayo ni ya moto zaidi. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Sasa before sijaenda mbali zaidi, naomba uitazame hii video kwa makini kabisa. Itazame video kwa makini kabisa, alafu narejea hapa kwa ajili yako. Hiyo ni video ambayo Wema Sepetu anaonekana alikuwa na mimba. And of course mimba yake ilikuwa changa. Lakini ukiangalia kile ambacho alikuwa amekiandika hapo pembeni, alikuwa ameandika hapo kamimba kalikuwa kana kama miezi 4. Imagine. So inasomeka vizuri kabisa, mimba ilikuwa na miezi 4. Lakini tukirudi nyuma kidogo utakuja kugundua kwamba Wema Sepetu yeye mwenyewe alikuja kusema hadharani akiwa anafanyiwa interview na waandishi wa habari kwamba alikuja kugundua kwamba ni mjamzito akiwa na miezi 5. Yani alikuja kugundua kwamba ni mjamzito kwa maana tumbo lake lilikuwa halionyeshi kwamba yeye ni mjamzito, lakini alikuja kugundua kwamba kumbe ni mjamzito baada ya kufikisha miezi 5. Ile for the first time anaenda kupima, anaona anahisi kama ana dalili za mimba, tayari alikuwa na miezi 5 kumbe. Lakini cha ajabu ndio kama hivyo anaonyesha hiyo video, na hiyo video ukiangalia vizuri utakuja kufahamu tumbo linaonekana kubwa vizuri kabisa, yani kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hapo alikuwa anajua mimba ni kubwa kabisa. Watu lazima wangemwambia hii mimba ni kubwa kabisa, lakini ilikuwa na miezi 4. Kwa hiyo kipindi hiki anasema kwamba mara kwanza alisema kwamba hapa alikuwa hajui kama ana ujauzito, lakini leo hii anakuja kutupostia hizi video. Kaposti video nyingi sana. Hii anakuja kusema kwamba hapa alikuwa ana miezi 4. Alijuaje? Hicho ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi sana kwenye comment section wakasema kwamba kama ukiwa unadanganya basi jifunze jinsi ya kutetea uongo wako. Lakini wengine wanasema kwamba uongo haujawahi kudumu, siku zote lazima tutafichuka, na ndivyo ambavyo imekuja. Watu wanatunza sana kumbukumbu, na wamemwambia kwamba Wema Sepetu alitupiga na ule ujauzito ulikuwa ni ujauzito fake, yani haukuwa ujauzito wake original. By the way, sio maneno yangu mimi, nimeleta hapo and I hope hata video yenyewe mmeiona. Kwa hiyo tuambie kwenye sehemu ya comment una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.